Time nikiwa sogea karibu na.
Acheni niwaambie kitu wasanii. Msanii unafaa kujua ni producer mgani nafaa kuwork na yeye, tuko compatible na anaweza nipatia hiyo hit song. Because mkisikia hii ngoma ya Shani Abito, hii ngoma ni good song. Mi huwaambia kuna good song, kuna hit song, kuna song na pathetic song. Narudia, Vic West ni producer mkali, lakini Vic West hawako compatible na Shani Abito. Kuna watu Vic West akitengenezea track inakuwa hit kesho. As an artist unafaa kujua style unafanya inaingiana na producer mgani. Hiyo ni kitu important sana. Shani Abito nataka usikie. Kuna ngoma nimewachezea Shani Abito. Watu wengi wanasema hiyo ngoma ni ya ufala, but wacheni niwaambie, ukisikia zile instruments na production ya hiyo ngoma na sauti ya Shani Abito zinaingiana. Ni vile hiyo ngoma labda kwa watu wengine inawasoundia vi ish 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 ish, lakini utajua Shani Abito alikuanga na chemistry na huu producer. Huu producer ali understand style ya Shani Abito. Msanii unafaa kujua unafaa kuwork na producer mgani. Wacheni wapatie example poa. Alikiba ameenda kwa Estukizi because Diamond alienda kwa Estukizi, lakini Alikiba Estukizi hajampatia hit. As much as Estukizi anajua production, anajua kutumia samples, anafanyaga mixing, mastering, anatumianga Liza, afanya hizo vitu zote, Estukizi hajampatia hit. Lakini kuna producer mwingine Alikiba akienda kwake atampatia hit, lakini Diamond akienda kwake haezi mpatia hit. Unafaaga kujua ni producer mgani nafaa kuwork na yeye. Hiyo ni kitu important sana wasanii, na mi huwaambia, ndio maana mnapataga wasanii wengi wanaendanga kwa producer because huyu producer ameproduce hit. Ni sad sana wasanii wengine wanafikanga huko wanatreatiwaga vibaya because huo producer atakuangalia kama client, na hii ni kitu mi discourage wasanii, usiende producer juu ameproduce ile hit. Jiulize kwanza, hii song nafanya inaingiana na huyo producer? Jua kuchagua producer because as an upcoming artist audio ina matter kushinda video. Shani Abito, hii ngoma ni ngoma poa, lakini uko na chance ya kupata hit ukipata right producer, ule ataelewa voice yako. Kuna melody tu fulani ukisikia hii track ina miss. Hiyo nawaambia tu, hii track ni ngoma ingekuwa imeenda mbali sana because udem si upcoming haimbi. Unajua kuna wengine hata kuimba ni shida. Udem anaenda na beat vipoa, but hii ni ngoma ingefaa kuwa imepiga imesonga vibaya sana. Udem angepata right producer. Kuna melody tu ingine ya utamu Vic West hajaweka kwa hii track, lakini ukisikia ile track ingine ya Forever ni sweet. Alafu mnajua udem anaimba. Vic West, wale wasichana nimeona akiwork nao ni marapa sana sana, si kuimba yani, hata kama wanaimba kuna style wanaimba nao. Acha niseme marapa, but kuna madem tu wengine style yao ya kuimba inaingiana na ya Vic West. Udem anataka producer ule anatumia ma melodies mingi sana, ndo ngoma zake, juu ngoma zake tu ni tamu. Sijui kama mna get point yangu. So ni best as an upcoming artist ujue ni producer mgani unafaa kuwork na yeye. Hiyo ni kitu itakutoa block haraka. Na mi huwaambia sometimes, hata chukua tu huo producer wako wa mtaani akuproducie kitu kali, alafu sasa mtafute sasa producer kama Vic West afanye mixing and mastering. Usipopata producer hakuna pali utaenda.
Angalieni Justin Timberlake na nani na Timbaland. Hasa wametengeneza hit ngapi? Lakini kuna wasanii wa gani tena wamework na Timbaland lakini hawajatengeneza hizo hit. Mnajua ni facts tu. Mtu kama Liza ametengenezea nani hit mingi, lakini Liza amework na wasanii wangapi? But hawa wasanii hawajapata hit kutoka Liza. Na mtu mwingine niliona pia nyota yake ni kama iko TZ, ni Jux. Jux amefanya ngoma mob sana na maproducer wa TZ, lakini azipigagi kama ile track Jux amefanya na producer wa Nigeria. Yaani kuna ngoma zingine Jux amefanya na ama producer wa Nigeria, unasikia Jux, unajua hana talent, lakini unasikia inapiga. Like unasikia hii ngoma ni poa, vocals za Jux ziko compatible na track, yani inaweza tu. As an artist, jua kuchagua producer. Usipojua kuchagua producer, yani wasanii upcoming, utabaki umetumianga tu do. Umetumianga tu do. Unafika mahali unachoka na mziki because mziki ni kitu ngumu sana, because mziki ni kutoa, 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 kabla irudi ni noma. Na vitu zingine muambia hapa ndo muweze kujisaidia. Mi siwezi penda mpitie hizo mashida. Unanipata? Mi si ule mtu ndakuja hapa nichoche wasanii. Jua kuchagua producer. Viquest ni mnoma, lakini Viquest na Shani Abito, Shani Abito utasuffer, utatrek, utatafuta hiyo ngoma kwake, lakini hautapata. Ndio ile siri niliwaambia juzi. Viquest anaweza tengeneza kitu kwa track yako Shani Abito, alafu upeleke sa producer mwingine tena aeke kitu. Ndio utengeneze hiyo ngoma, unahitaji producer wengi. Angalieni majuu. Industry yao imetuacha, lakini endeni muangalie producers ni wangapi. Ngoma moja ni hit mbaya sana, iko na songwriter, iko na melody composer, iko na sijui producer wa mixing, iko na sijui producer alitengeneza nini, iko na watu kaa watano ama wanne kwa track moja. Sasa hapa Kenya wasanii mnataka kutumia producer moja, of which inaweza, lakini lazima mkuwe compatible na huyo producer. Jua style yako kama msanii, jua mi huimba hivi na hii style mi huimba inaweza endana na ule producer. Usiende tu producer juu ametengeneza hit, because anaweza tengeneza ule mtu hit, lakini wewe haezi kutengenezea. Sijui kama mnanipata. Anaweza tengeneza ule mtu hit. Swizz Beatz, kuna watu wamewatengenezea hit na kuna watu wamework na Swizz Beatz, lakini ni mangoma tu. Same na RK hapa Kenya, hiyo wakati ya kitambo kuna watu wengi waliwork na RK lakini walipata tu ngoma, hawakupata hit. Lakini kuna mtu akiwork na RK tuko sure hiyo ni hit. Kama sahi tukiona Diamond na Liza wamerudiana, tunajua hii ngoma itasonga. Na ndio maana Diamond alitake break, sound ya Liza isikuwe monotonous kwa track zake. But kuna mtu tu tunajua, si wawili wameshikana, hii ngoma inakuwa hatari. Ni same na kuna wasanii wakifanya kolabo inasonga. Kuna wasanii wengine hata wajaribu kwenda kufanya na huo msanii kolabo because ule alifanya naye kolabo haitaenda mahali. So as an artist, jua style yako, jua style yako inaweza work na producer mgani. Kuna wasanii niliwaambia the other day, wacheni kukimbilia video. Utashoot video moja umetumia 50,000, ngoma iendi mahali. Before upate do tena ushoot video kama hiyo ni one year, haujakuwa consistent. As an upcoming artist, invest kwa audio. Sahi tuko mahali hata upcoming unaweza tumia AI, unaweza shoot video cheap. Hakuna mtu atakujudge. Unajua whoever much is given, much is expected. Unajua mi expect video hatari kwa wale wasanii wetu wako huko. Lakini hao wasanii wadogo, bora audio ni safi. Angalia hizi ngoma zina trend, ile lip gloss. Video tu ni ya kawaida, lakini alikuanga na melody poa, imempatia platform. Lakini huo kijana hajui kutumia hiyo platform. Wasanii wengi hapa Kenya ni guidance. Huyo kijana wa lip gloss ni mnoma, lakini hana guidance kabisa. So atakuja tu hivyo, alafu atapotea tu kabisa. Hizo ni vitu mimi najua.
So Shani Abito, tafuta tu producer mwingine juu unaweza imba, but wewe na Viquest haiwezi. Viquest hata kupatia hiyo ngoma. Kuna mtu mwingine ataenda kwa Viquest na apate hiyo ngoma. Angalieni example ingine poa ni Clemo na Jua Kali. Kuna msanii amepata hits kwa Clemo kama Jua Kali, lakini jiulizeni swali moja, ni wasanii wangapi waliendanga kwa Clemo hiyo wakati Clemo akiproduce Jua Kali, lakini hawakupata hizo ngoma? Angalieni hata kuna track zingine kama ile ya Jua Kali na nani na Pilipili, Si Usare, ilikuwanga collab lakini produced na Clemo. Hatari, chemistry iko. Kuna wasanii tu walikuwa wakiwork na Clemo inaweza, lakini toa huu msanii umpeleke pali pengine, ngoma haijaproduciwa na Clemo. Jua Kali ende tu kwa producer mwingine hiyo wakati, hata saa hii ni ngoma tu ya kawaida, si bad song, ni good song, lakini si hit. Mi nawaambia saa hii Jua Kali akajirudisha hivi, ule Jua Kali ajirudishe chini, Clemo ajirudishe chini, hiyo ni hit. Saa hii Nonini ajirudishe hivi, awork na Clemo, sawa, hiyo ni hit. Nonini lakini alikuwa na bahati. Nonini alikuwa na chemistry na Clemo na Musyoka. Nonini akajirudisha tu chini vizuri, Musyoka ajirudishe chini vizuri, hiyo ni hit. Kuna maproducer tu wako na chemistry fulani na wasanii, na mimi nawatajia hawa wasanii wakubwa because hao ndo good example. Ni ngoma ngapi tumesikia za ma underground na producer fulani na zikasonga because ya chemistry? Sijui kama mnaniget. Na kuna wasanii hadi saa hii hawajaipata hiyo chemistry na producer yoyote. Nawaambia tu ukweli, kama Khali Kasalad hajaipata chemistry na producer yoyote. Mi nawaambia tu ukweli, Nyashinski alikuanga na chemistry hatari na Sedo. Sedo anaweza produce ya mtu mwingine ikose kuwa hit, lakini tunajua Sedo akishikana na Nyashinski haraka sana. So as an artist, jua style yako, sawa? Usikuwa unafanya tizi na track ya mtu asha hit na ni wa hapa Kenya juu alitengenezwa na ile producer, umesikia hiyo ngoma ikakubamba, imba na ufikirie huu producer. Hizi vitu zote zinafaa kucheza kwa akili yako. We ni artist, jiulize, hii spirit yangu nikipelekea ule producer itaingiana? Because hapo ndo magic ina happen. Lakini wewe ukienda kwa producer, mi nawaambia nimeona madharau mingi sana maproducer. Kwanza wa kitambo walikuwa wanafanyia wasanii. Msanii anakuja kwa huyu producer because sijui ametengeneza ngoma gani hit. Unaingia tu hapo producer na kutreat kama client. Anytime utaona producer na kutreat kama client, toka. Haijalishi huyo producer ni nani. Anytime when ni artist, producer na kutreat kama client, enda. Ni poa na ni ukweli unafaa kulipa, lakini unafaa kujua ndo mtu akuwe producer ako na passion ya mziki, anapenda hii kitu. So kama producer haifeel, hakuna venye hiyo kitu itaweza. Producer ndo anafaa kuwa mtu wa kwanza kufeel hiyo track na kukufeel. Lakini kama umeenda studio ni anza kuimba, amefinya nini spacebar, verse 2, verse 3, we msanii unasikia poa ati wewe umekuwa na nani producer fulani. Hizo ni ma vitu za ufala kusikia mzuri ati juu umeona nani zi, wewe ndo price. So kama producer akutreat hivyo, yani unajua unafaa kuwa mjanja kuona huyu msee anaamini hii kitu tunadu. Russian alitengeneza hits ngapi na Kartel? Lakini ni msanii mgani mwingine Russian amemtengenezea hits hatari hatari kama zile Russian alitengeneza na Kartel? Na acha hata Kartel, kuna wasanii tu Russian akiwork nao. Acha nini na hizi rhythm. Kuna wasanii Russian akiwork nao kitu inasonga. Same na Nigeria. Kuna ule producer aliproduce ya Burna Boy.
Pia kuna ule aliproducia Wizkid. Yani kuna mtu tu ukiwork na yeye kitu haitakuwa na swara na kitu ita move. So you have to know that as an artist. Shani Abito, we ni mnoma. Jua na hiyo sauti yako ni producer mgani mko compatible na yeye. Hauta struggle sana kwa industry. Saa hii haufai kukimbilia video not unless yani umefika hapo ama umetoa ngoma ingine tu yani imeanza kusonga hatari. Usiendee producer because amejulikana because aliproducia, iendee ule producer mdogo. Tengenezeni tune inaweza. Sasa pelekeni ule producer because ako na skills afanye mixing and mastering. Hiyo mi nawaambia tu for free, itawasaidia as artist. Usikubali kutreatiwa kama client because producer hatajali, takula tu do yako afanye nazo mambo zake. Unajua hatajali ngoma yako imehit ama haijahit, na aendelee tu na maisha yake. Lakini mi ndasikia vibaya kama wewe ni artist ulienda ukalipa ati producer mkubwa, yani ni sad. Mi kuna hadi watu nishai wakataza, usiende kufanya huko ngoma ati ah, huyu msee tuna understand. Unasikia msanii ameenda huko amelipa sijui how many thousand, sijui 70. Ai, mi naangalia tu hivi hadi leo hajai hit, hakuna pali hizo ngoma zilienda. Unakataza msanii usiimbe hizo ngoma, msanii ameenda huko ameimba ngoma, hadi leo hizo ngoma hakuna pali zilienda. Ali waste tu do, na hapo ndo frustration inakuja. Ni sad lakini ni reality kwa ground. Wasanii msikie na mnisikie vizuri, ni reality kwa ground, na hakuna producer atawaambia hizi vitu, na wasanii wengine hawawezi waambia because wewe ni competition. Hizi ni vitu unipende unichukie, ni reality kwa ground. Hivi ndo vile vitu ziko. As an artist, jua uko compatible na producer mgani.